Kwamba piga simu kuambia ndugu zako wathibitishie kwamba umempokea Yesu. Sasa nikampigia kakaangu kwa Dar es Salaam mmoja hivi. Walipopokea kwa kweli walinikana. Walinikana kwenye simu akisema kuanzia leo mimi sio ndugu yako, mwingine kuanzia leo sio ndugu yako, mwingine kuanzia leo sio ndugu yako, mwingine. Kwa hiyo wakanikana familia nzima. Lakini kuna kaka yangu mmoja kama ametoa vitisho akasema kwamba yeye anaweza kanikata kichwa, anaweza kaniua kabisa. Na akawahakikishia familia nyumbani kwamba siku akikutana mimi atanikata kichwa kabisa. Na aliitishia kanisa ndani ya wiki nzima, na akiwa akipiga akitumia simu ile ile tuloipiga. Katika jina la Yesu. Watu waliomba na niliomba Mungu sana, na akawatishia akasema kwamba atakuja na Waislamu wengine ili waweze kuja kunivamia pale kanisani Mwanza ili nihakikishe kwamba nauawa. Ilipelekea hali ya wasiwasi katika ile kanisa la AIC Makongoro. Mwisho nikawa nimeombewa, na wakati huo nilikuwa naaga kwenda nyumbani Kigoma. Nilianza maandalizi sasa ya kujiandaa kwenda katika mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kupata kile cheti cha safari. Lakini wakati ninaaga kanisa kujiandaa kwenda ndani ya mkoa wa Kigoma, ninakumbuka kwamba ile kauli mchungaji alisema nikifika Kigoma nisisahau kuomba. Wachungaji waliweza kuniombea, nikapiga magoti pale kanisani wakaniombea. Nakumbuka waliomba kuwashirikisha watu kanisani kwamba Shehe Amir anakwenda kwao Kigoma, na tunaomba kwamba tayari ana vita na hawa ndugu jamaa zake, kwa hiyo tumuombee. Kwa hiyo walianza kuniombea, na hata kuna fedha ambazo nakumbuka pale kanisa la AIC Makongoro Mwanza walinichangia fedha kidogo kwa ajili ya safari, sababu tayari nilikuwa ni mtu naelewa sasa. Walinifanyia na maombi makali sana ya kumsihi Mungu aweze kunilinda kule na kuelekea. Mpendwa ndugu unanisikiliza ushuhuda huu, nilipata mateso sana kwa sababu safari ile kwangu ilikuwa ya baraka sana, lakini ilikuwa na majaribu. Hapo ndipo ambapo nilienda sasa kukutana na kakaangu mkoa wa Kigoma ambaye alikuwa ameniahidi kwamba anaweza kaniua. Huwezi amini, mtu mnayezaliwa tumbo moja baba mmoja anakuahidi kukuua. Wakati mwingine unaweza kaamini, wakati mwingine ukafikiri labda nimekwala tu kwamba hivi kaka anaweza kufanya kitu kama hiki kwa sababu ya imani. Lakini kumbe kaka yangu alikuwa ameshadhamiria kufanya hayo, alikuwa serious. Sasa mimi binafsi nilipofunga safari baada ya kuombewa, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumanne, wakati ule ilikuwa treni ikitokea Mwanza kuelekea Dar es Salaam inaanza safari yake, wao ilikuwa Jumanne mida kama saa 12 jioni. Mkipanda treni pale mnakwenda Tabora, mnafika alfajiri asubuhi, yani kesho yake. Na mkifika pale, na wale wanaoenda Kigoma mna drop, mnashuka, mnasubiria treni sasa itakayotokea Dar es Salaam ambayo inafika Tabora jioni kama mida ya saa 2 za usiku. Kwa hiyo hapo Tabora unashinda kutwa nzima. Kwa hiyo saa 2 za usiku ndio unaanza safari kuingia kwenye treni kutoka Dar es Salaam unaelekea Kigoma. Kwa hiyo ukishaenda hivyo unafika kesho yake tena asubuhi Kigoma. Kwa hiyo inakuwa kama safari ya siku 3 njiani. Nakumbuka nilikuwa nimenunuliwa suti nzuri sana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mwandambo. Huyu mzee alikuwa ni mkurugenzi kanda ya Ziwa, upande wa mkurugenzi wa posta kanda ya Ziwa Victoria. Na alikuwa ni mzee wa kanisa la KKT pale Lutheran, kanisa kuu ushirika wa imani. Huyu mzee Mwandambo, Mungu ambariki katika jina la Yesu mahali alipo, ni mzee mwenye asili ya kutoka asili yake na anatoka Mbeya, ni Mnyakyusa. Anampenda Yesu sana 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 sana. Na alikuwa anaruka na furahi. Hata wakati ule nilipokuwa nimefichwa wiki moja ndani ya kanisa, nakumbuka alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuja kunitia moyo nikiwa nimefichwa mle kanisani kwenye kile chumba. Alibisha hoda akaniletea, nakumbuka aliwahi kuniletea kama shilingi 50,000 hivi, na akaniombea, akafanya maombi makubwa sana.
Kwa kweli nijisikia kubarikiwa sana. Nilitiwa moyo na niliona ukarimu wa Kristo. Sasa wakati ninajiandaa safari ya kwenda Kigoma, alinunulia suti nzuri sana. Na ile suti niliipenda na ndo niliivaa sasa, kwa sababu katika imani ile tulikuwa turuhusiwi, mara nyingi mavazi yetu ilikuwa ni kanzu na kofia. Kwa hiyo kuvaa suti kama hivi nilivyovaa ilikuwa ni mara chache sana. Basi kwa hivyo alinunulia suti na hiyo ndo niliyosafiri nayo sasa kwenda Kigoma. Kulikuwa na mabegi ambayo ilikuwa imevuma sana wakati huo. Yale mabegi ilikuwa ni yanaitwa briefcase. Zile briefcase zilikuwa ndo zimevuma sana. Sasa watu wanazivaa, wanasafiri nazo hizo. Na wakati wanasafiri nazo ndizo ambazo watu walikuwa wanazitumia sana katika safari. Na kwa jinsi hiyo nilikuwa na hiyo briefcase ambayo nilikuwa nimeweka Biblia yangu, madaftari, theolojia Bible ambayo nilikuwa ni kozi ilikuwa imebeba masomo ambayo nilikuwa nimeyapata Kenya, na Biblia ambayo nilikuwa nimepewa zawadi na mtumishi mmoja anaitwa Charles Juma kutoka Marekani. Walikuwa wamenipa Biblia kubwa na ndogo. Sasa wakati nina safiri kuelekea Kigoma, nilikuwa nikijiuliza maswali sana. Hivi nitapokelewa au nini kitakaenda kutokea? Kwa sababu nilikuwa pia na wasiwasi kidogo, kwa sababu walipata taarifa kwamba karibia nchi nzima waliniandika kwenye magazeti, Shehe aokoka, amwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake. Kwa hiyo waliandika waandishi wa habari kwenye magazeti kila mahali, hakuna mtu ambaye hajui Shehe Amiri alipokea Yesu kutoka Mwanza. Sasa kwa upande wa ndugu zangu pale Kigoma walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya yani katika familia yetu mmoja wao tu ndiye alikuwa amejihakikishia kwamba siku akinikuta au akikutana na mimi atanikata kichwa. Huyo ni kakaangu. Na nilipofika Kigoma, nilifika ilikuwa siku ya Alhamisi, nimetoka Jumanne Mwanza, nimefika Kigoma Alhamisi saa 4 asubuhi. Na nilikuwa na miaka kama miwili sijafika Kigoma, nikiwa ustadhi kule Mwanza. Sasa nimeenda nikiwa Mkristo. Nilichokutana nacho kinatia, yani ni kuniombea. Niliweza kufika pale station mida saa 4 asubuhi, nikachukua briefcase yangu ile, nikachukua na mabegi mengine kidogo, nikachukua taksi, nikaingia, nikaondoka. Sasa nilipoondoka kuelekea nyumbani Ujiji, kwa sababu kutoka Kigoma kwenda Ujiji ni hatua ya mwendo kama wa nusu saa kwa taksi. Kwa hiyo nilivyokuwa nimeelekea hapo, nimefika tu nyumbani Ujiji, naingia tu na taksi. Yesu wangu. Nilikutana na dada zangu pale. Dada zangu wakaniona, wakanilaki kwa furaha, wakanilukia kwa furaha. Wakasema, wow, kaka amekuja, wakanilaki vizuri kwa furaha. Na mimi nikapata matumaini. Sasa nyumbani kwetu palikuwa na ua, yani ni nyumba imejengwa lakini uani kuna ua mkubwa ambao umezungushiwa nyumba. Kwa hiyo niliingia kwa ndani uani. Sasa na ile briefcase yangu, ile begi langu nimeingia nalo. Mamangu aliponiona alisema, ha, wow, karibu mtumishi wa Mungu. Sasa ananiita mtumishi wa Mungu, lakini ilikuwa kama dhihaka fulani, si utumishi wa Mungu kwa uhakika. Na neno lingine aliniambia kwamba sasa tulipata habari yako umekuwa mlokole huko Mwanza, umekuja umevaa na suti badala ya kanzu. Kwa hiyo wewe nikuite ni padiri au askofu? Niliweza kucheka sana. Nimwambia mama, vyovyote utakavyoniita ndivyo hivyo hivyo, kwa sababu unavyoongozwa kuniita ni hivyo. Na tayari nikaanza kupata ishara sasa kwamba hapa wana taarifa na mimi kamili ya kubadilishwa Kutoka imani kwenda imani nyingine. Haikuwa jambo rahisi sana kwangu kupokelewa pale nyumbani. Pamoja na kwamba nilipokelewa, lakini begi langu lilipopokelewa, cha kwanza halikuingizwa chumbani. Kama kawaida unavyojua, mgeni anapokuja nyumbani kwako, wote mnaonisikiliza mnafahamu kwamba lazima mumpeleke wapi? Yaani ukimpokea mgeni begi lake lazima liende chumbani. Sasa unapompokea mgeni na begi lake akakaa nalo, inakuwa kama vile hajakaribishwa. Kwa hivyo mimi nyumbani nilipofika, kwa kweli nilitia huruma sana, kwa sababu begi langu lilipokelewa lakini likaishia barazani, na mimi nikakaribishwa barazani na dada zangu, halikupelekwa chumbani. Nikajiuliza maswali sana, kwa nini begi langu halijapelekwa chumbani na wakati mimi hapa ni nyumbani kwetu kwa baba na mama. Sasa wakati nikiwa barazani, ghafla kaka yangu, wale dada zangu walianza kuniambia habari za kaka yangu kwamba kaka, umekuja lakini tunasikitika kwa sababu safari yako haitakuwa njema sana, kwa sababu tayari utakuwa umekutana na kaka yetu. Nikashtuka, kaka yetu, kaka yangu kwani yuko hapa nyumbani? Akasema ya, ana wiki moja ametoka Dar es Salaam amekuja, na kila akilala akiamka anazungumzia habari zako kwamba siku akikutana na wewe ataukata kichwa. Na hata hapa nyumbani hatuna raha kwa sababu muda wote anakuzungumzia wewe. Ana hasira kali na amekasirika sana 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 kitendo cha wewe kuwa Mkristo. Mimi nilisema moyoni, Yesu wangu nisaidie kunilinda katika mazingira haya nyumbani. Wakati huo, kumbuka mpendwa, palikuwa hakuna mchungaji wala Wakristo wako wamenizunguka, tofauti na kule Mwanza. Hapa sasa ilikuwa ni nyumbani kwetu kwa Shehe Amiri au Ustadhi Amiri, mahali nilipozaliwa kwenye familia yetu. Kwa hiyo hapakuwepo na Mkristo yoyote, nilikuwa ni mimi na Yesu Kristo peke yangu na jeshi la malaika waliokuwa wamenizunguka pasipo mimi kuwaona. Ndipo nilipoanza kukumbuka maneno yale mchungaji aliniambia kwamba ukienda nyumbani kwenu ukumbuke kuomba. Sasa dada zangu nao wakaanza kunitishia kweli na roho kunirusha roho juu juu. Wananiambia habari ya kakaangu kwamba umekuja kaka yuko hapa. Sasa hata hivi mmepishana kidogo kwa sababu ulivyoingia na yeye katoka. Katoka kaenda kutembea tu matembezeni, lakini anaweza karudi muda wote. Hapo ilikuwa inaelekea yapata saa 5 asubuhi. Nimetoka safari ya siku 3 fikiria, na sijala chakula na sijaoga na bado nina njaa sasa, maana ilikuwa inaelekea saa 6 saa 5 hivi mchana asubuhi. Sasa wakati akiwa ananipa habari za kakaangu juu ya hasira ya kunikasirikia mimi kuhusu mambo ya kumwamini Yesu, ghafla alitokea kakaangu, alitokea muda huo akatokea. Unaweza kumshangaa Mungu. Alipotokea nikasikia kule uani anamsalimia mama, mama salamu aleikum. Mama anaitikia aleikum salam. Kuna ndugu yako amekuja, mdogo wako Shehe Amir, Ustadh Amir. Akasema, he, nani Ustadh Amir? Nikamsikia kule uani. Dada zangu walipomsikia wakakimbia kutoka pale barazani kana kwamba wasionekane walikuwa wakinieleza kitu kuhusu habari za mimi alivyokuwa akinielezea kuhusu kuniua. Kwa hiyo walikimbia wasionekane kama walikuwa wananiibia siri fulani. Na tayari sasa wakati wanaingia wakakimbilia vyumbani dada zangu, kaka yangu tayari akawa ameingia uani. Yaani kutoka uani akaingia chumbani barazani nilipokuwa kutoka uani. Nilipokuwa sasa kaka yangu ameingia barazani, akanikuta nimekaa na nilikuwa nimevaa suti kama hivi nilivyovaa. Cha kwanza kabisa nilimtolea salamu kwa kumpa heshima, kaka salamu alaikum, na nikamwita kaka. Alikataa. Alisema usiniite kaka kuanzia leo. Mimi sio kaka yako, wewe umeshakuwa ni kafiri. Nikashtuka. Na pia nilipomwamkia hakuitika. Akawa na jazba kubwa sana. Yesu wangu Jesus. Akaniambia, kwanza wewe kilichokufanya uje hapa nyumbani ni nini? Mara hapo pakasema, hata hivi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nilimuomba dua anisaidie akulete mzima mzima.
Maana nilikuwa nimepanga safari yangu nikitoka Kigoma na kufuata huko Kenya, huko Mwanza Kenya walikokupeleka Wakristo kuficha. Kwa sasa kwa sababu umekuja, Mwenyezi Mungu amenijibu dua yangu. Akatoa na aya inasema kwamba, akisema kwamba Mwenyezi Mungu anasema id'un astajibu lakum, kwamba niombeni nitawajibuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amenijibu jibu langu. La, akasema sasa hii ni hatari. Wakati wote alipokuwa anaongea kwa jazba, sauti ilikuwa ni kubwa zaidi, na ule mtaa wa nyumbani Ujiji ni mtaa wa Waislamu watupu. Walikuwa wamezunguka ile nyumba na kuja kusikiliza mahojiano ambayo kaka yangu alikuwa akinihoji kwa nini nimeacha Uislamu nimekuwa Mkristo. Tena kwa sauti kali, na watu walikuwa wamejaa. Kwa kweli nilipata simanzi sana, kwa sababu hakutaka kunipa nafasi nielezee kile kitu kilichonifanya mimi kukutana na Yesu Kristo aliye hai. Mpaka leo mimi nasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Zaidi ya yote alinifanyia vurugu, akanifanyia simanzi pale nyumbani, na akatumia nafasi kubwa kabisa kabisa ya ukaka, kwa sababu mimi simfikii katika kuzaliwa. Yeye, mimi ni kama mdogo wake wa sita katika watoto 9 tumezaliwa. Kwa hiyo mimi ni wa mwishoni kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikitoa heshima na nilikaa kimya kabisa. Nilikuwa nimebebwa na roho ya utulivu. Na kumbuka tu ile sauti ya mchungaji aliniambia kwamba nikumbuke kuomba kimya kimya. Basi mimi nilikuwa naomba kimoyomoyo, na ingawa kuomba wakati ule nilikuwa sijui kuomba, ila nilikuwa nikisema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu nisaidie kwa jina la Yesu. Hivyo ndugu mpendwa, Mungu anajibu maombi. Kaka yangu alitoka hapo saa hiyo barazani akakasirika, akasema nataka uniambie. Sasa wakati anaenda chumbani anaenda naongea, nataka unionyeshe, unithibitishie kitu gani kimefanya wewe uwe Mkristo. Sasa alipoingia chumbani, mimi nikajua ameenda kuchukua labda kisu, labda cha kuniua. Sasa mawazo yakawa nafikiri sijui nikimbie. Roho nyingine nasema usitoke, kaa hapo umweleze ukweli. Roho ya ndani inaniambia kaa umweleze ukweli jinsi ulivyokutana na Yesu. Roho nyingine nasema kimbia, nyingine nasema kaa utulie, umshuhudie yale ambayo ulivyokutana na Yesu. Dada zangu nikiwatazama kwenye dirisha walikuwa wanazunguka wakinionyesha ishara kukimbia, toka kukimbia. Yeye yuko chumbani kule kakaangu anapekua, sijui ilikuwa ni kisu, lakini ghafla nilimwona anatoka chumbani anakuja na mavitabu. Mimi nikajua anakuja na kisu cha kuniua. Sasa kuja na mavitabu yale, ameyaleta yawe sasa ndio majadiliano. Akasema nataka unionyeshe vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Biblia kaileta hii hapa, nionyeshe ni andiko gani ambalo umeona sio sahihi, ambalo limekufanya uache imani ya dini ya Kiislamu, imani sahihi, ukajichanganya na hawa Wakristo makafiri. Do Jesus my God. Alianza kunihoji kuanzia muda saa 5:30 kuelekea saa 6 ya mchana. Lakini wakati alipoanza kunihoji kwenye eneo hilo, ndugu zangu kama mama yangu, dada zangu walikuja pale barazani ili wasikilize na wao, yani walitamani sana kusikiliza yale mahojiano ya kati ya mimi na kakaangu. Kakaangu hakutaka wakae mahali pale, kitu ambacho kilipelekea mamangu apate wasiwasi na hasira, na akawa amejitenga na yeye, hakuwa tayari kukubaliana na maamuzi yake alikuwa anataka kuyafanya, sababu aliwafukuza mama yangu, akafukuza dada zangu, akawataka watoke nje kwamba asisikilize mazungumzo yale wala wasishiriki. Sasa pale mama akamuuliza, wewe unataka kufanya mazungumzo na wewe mdogo wako Ustadh Amir, sisi bila kuwepo, kwani lengo lako ni nini? Unataka kumfanyaje huyu mtoto? Kwa hiyo mama alikuwa kama ameshamshtukia, hakumwamini tena, alianza kupoteza imani. Kitendo alichokifanya kakaangu ambacho nilikichukia sana ni ile kumsukuma mama yangu. Alimsukuma kwa nguvu akamwambia mama, toka nenda nje. Aliweza kuonyesha kitendo kibaya kabisa, kumsukuma mama yangu kabisa, kumwambia kwamba ondoka mahali hapa, ninataka nibaki mimi na Shehe Amiri tukiwa wawili tu tupate kuzungumza.
Na mazungumzo haya hakutaka kabisa dada zangu washiriki mahali pale, nao wakafukuzwa. Kwa hiyo mama akasukuma nusu anguke nje ya mlango. Ndugu zangu, haikuwa jambo jema sana. Kitendo hiki kilinifanya nikajisikia vibaya sana katika moyo wangu, na ndipo mama alipokosa amani kabisa, akawa kinyume naye na dada zangu akawa kinyume naye, na ikawa roho yake sasa na nia lake na kusudi ikaanza kuonekana pale. Basi baadaye alifunga na mlango, nikabaki mimi na yeye wawili. Nikajua kabisa kwamba huyu mtu anataka kuchukua hatua sasa za sheria ya Kiislamu kwamba ni uawe. Na hizi sheria si kila Muislamu anakubaliana nazo. Wapo Waislamu wenye mapenzi mema, hawajishughulishi katika mambo ya kijahidina au katika vikundi vya Al-Shababu. Lakini wapo Waislamu wachache wanaojishirikisha katika vikundi hivyo. Na ndio maana nataka niseme tu kwamba kama wewe Muislamu unanisikia, au ni mpagani au ni mtu mwingine yoyote, au ni Mkristo mtoto wa Mungu, mahali popote jaribu kuishi maisha ya utakatifu sana. Unapokuwa unashughulika na roho ya mwanadamu kumuua, si kazi yako. Mungu ndiye anayelipa kisasi. Kama mtu amekosea, hukumu ni Mungu. Lakini Biblia hii inamfundisha mtu kumjua Mungu, kwa maana ni neno lililotoka kinywani mwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa kulingana na yale mazingira ya imani niliyokuwa nayo ya Kiislamu, nafundishwa kuchukia Wakristo bado wadogo. Mkiambiwa hawa ni makafiri, unafundishwa, unaambiwa Biblia usiibebe. Kwa hiyo hiyo inapelekea chuki kubwa ya kuchukia Wakristo bila sababu yoyote ya msingi. Lakini hakuna watu wazuri duniani kama mtu anaitwa Mkristo aliyeokoka kaubeba utakatifu wa Mungu. Ndugu yangu mpendwa, nataka nikwambie kwamba kaka yangu alijaribu kuthubutu kunijaribu kuniletea hali ya kunitishia kwa sababu nimempokea Yesu Kristo aliye hai. Na alianza kunihoji, mahojiano yaliendelea mpaka kufika saa 8, saa 9 mchana. Minamo ya saa 9 mchana alasiri sasa, mama yangu aliibisha mlango hodi, akataka mlango ufunguliwe ili sasa kumbe alete chakula, kwa sababu kumbe wakati ule nahojiwa barazani na kakaangu, mama yangu alifika mahatua akaenda kule uwani kutengeneza chakula ili aweze kuleta tuweze kula pamoja na kakaangu, kwa sababu aliamini kabisa mimi nimetoka safarini, lakini pia aliamini sasa haya ni mazungumzo tu ya kawaida, si vile ambavyo labda kakaangu alikuwa anafukuza kwa lengo la kuniua.
Na unaweza ukatugusia ulikuwa unahojiwa nini na unajibu nini?
Ndio. Yeye alikuwa akinikazia sana kunihoji, kutaka nimjibu maswali yake. Alikuwa ameegemea upande wa kuniuliza ni kitu gani kimenifanya niwe Mkristo. Sasa kila nikijaribu kumjibu alikuwa akiniblock, ananiziwia. Ananiambia kaa kimya, we ni mpumbavu, ni mshenzi, kafiri mkubwa, huwezi ukaniambia chochote. Na hii sasa ilipeleka masaa zaidi ya matatu. Ananihoji, nikijaribu kumjibu, ananiuliza maswali, ananiblock. Kwa hiyo ilikuwa kama simanzi kwangu, na akaanza kunitukana na ile suti kwamba unadanganywa na hii suti ambayo umepewa na Wakristo, umepoteza heshima yako, hautakuwa na ndugu tena wala jamaa. Lakini mimi nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, unasikia, ukimwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako, Mungu anasema hatakuacha wala hutapungukiwa na kitu chochote. Kanisani kuna wamama, hao ni mama zetu. Kanisani kuna wakaka, kanisani kuna dada zetu, kuna shangazi zetu, kuna ndugu zetu na kuna watoto wetu. Kwa hivyo mimi nilipoanza kunitishia kwamba nipoteza jamii ya Kiislamu, kanisani Bwana anasema amenipatia ndugu, nina mama kanisani, nina kaka kanisani, na wababa kanisani, na dada zangu wengi kanisani, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Yesu anasema mtu akimwacha baba na mama akanifuata mimi nitamzidishia mara 100. Kwa hiyo iko baraka ambayo Mungu anaitoa kwa mtu anayemfuata Yesu Kristo aliye hai. Sasa katika hili mimi sikupenda kuogopa kwa sababu nilikuwa na uhakika na Yesu Kristo ninayemwamini. Unajua mtu anayeamini kwa ishara Ya muujiza kwa kuona live na mtu anayeamini tu kwa kusikia kuna tofauti kidogo. Na pia kwa mtu ambaye hajawahi kuona kabisa ishara za Yesu Kristo ali hai, ukimwelezea habari za Yesu ni kama ndoto. Lakini hata mimi nilikuwa ni mgumu sana kuamini habari za Yesu. Lakini nilipokuja kukutana na mziki wenyewe, muujiza wa life, ndio ulinifanya nikaamini. Mpaka leo nasema hakika Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu.
Amina.
Ndugu zangu mpendwa, najua nataka kujua eneo hilo kitu gani kitokea kati ya mimi sasa na wewe kakaangu. Napoendelea kushuhudia, kuna tukio moja alilifanya kwa sababu mama yangu alipotaka tusitishe mazungumzo alete chakula. Kaka yangu hakupenda kuonyesha kula chakula na mimi. Na nilitia huruma kidogo kwa sababu nilikuwa na njaa, kwa sababu kiukweli nilikuwa na siku tatu nimetoka safari. Alizungumza na mama maneno mabaya, akasema mimi mama umeleta chakula, sio chakula na huyu kafiri, kwa sababu huyu ni kafiri. Na pia nakumbuka siku hiyo alikuwa kanunua dagaa, hao dagaa, kuna wale dagaa wa Kigoma, ziwa Tanganyika. Wale dagaa kwa sisi tuliokulia Kigoma tunawapenda sana. Aliweza kusema hawezi kula chakula na mimi. Mimi ni kafiri. Dagaa wale amenunua kwa pesa yake, kwa nini anilishe mimi kafiri? Du, Jesus. Kwa hiyo alikula ugali ule na zile dagaa nzuri zimekaangwa, niko na mtazama. Mamangu akasema hiki ni kitendo gani unachokifanya? Sababu huyu ni mdogo wako, hata kama amekuwa kafiri basi ndio mnyime chakula. Nimeandaa chakula watu wawili. Yeye alikataa kabisa. Alikula chakula nikiwa namtazama. Na wakati anaendelea kula kile chakula, ilifika hatua hakukimaliza, lakini alikunywa maji. Mimi nilikuwa naomba kimya kimya. Sauti ile ya mchungaji Rupire, Mungu ambariki, alioniambia kwamba unakwenda kwenu Kigoma ukumbuke kuomba Mungu, iliendelea kutawala kwenye moyo wangu kabisa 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 kabisa. Nikaendelea kuomba, Baba, katika jina la Yesu nisaidie, nitoe katika mazingira haya. Ni kama nimeingia kwenye meno ya simba kabisa. Na nilianza kufikiri nitatokaje pale kwenye mikono ya kaka. Ilikuwa ngumu sana. Na yeye alikuwa anajivuna kabisa, anasema hapa umeletwa kwa dua za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jesus. Lakini mimi ndio nilikuwa najua kwamba nimekwenda kwa ajili ya kutafuta cheti cha kuzaliwa ili niweze kuelekea safari yangu ya kwenda Ujerumani kwa ajili ya kuchukua masomo ya theolojia ya Bible. Nilipokuwa naendelea kukazana na maombi ya kimya kimya asisikie, ghafla alikunywa maji katika jina la Yesu. Alipokunywa yale maji yakampalia, akakohoa akasema, umenivunja nguvu, umenisemesha mno. Lakini nikakumbuka kuna kitu nilikuwa nakiomba pale, Mungu nisaidie. Kwa hiyo yale maji akampalia sana. Kwa kweli nimshangaa Mungu. Ndio ilikuwa ishara ya kwanza. Alafu akasema umenivunja na nguvu, kwa maana umenisemesha sana, yaani nimemfanya aongee. Baada ya pale kile chakula kilitoka barazani karudishwa uani. Mama yangu akasema sasa wewe umekula chakula umemnyima mdogo wako, hata kuchangia naye chakula, sasa angalia kimeharibika, kimebaki. Hapo ilikuwa mdogo wangu mpendwa unanisikiliza. Ilikuwa inaelekea saa 10 ya jioni, watu wamejaa nje ya nyumba, na wale watu waliojaa nje ya nyumba walikuwa ni Waislamu, ni majirani tu, na walikuwa na nakumbuka kuna maneno fulani ya kebehi ambao walikuwa wanaongea, wanasema acha nikomeshe kwa sababu nimejifanya kwa kafiri. Jesus. Mwisho wa yote nilipatwa hali ya haja ndogo. Sasa pale ilikuja kama haja ndogo ya mimi sasa kutaka Ustadhi Amiri nikaisaidie uwani. Nikamwambia kakaangu naomba nikaisaidie uwani angalau nitoke hata kidogo. Kwa kweli kakaangu hakuonyesha kukubaliana na mimi kwenda kujisaidia haja ndogo. Na hapo ndipo ilipotokea ugomvi mkubwa sana kati ya mimi na yeye. Kwa sababu mama yangu aliposikia kwamba nimeziwiliwa hata kwenda chooni toilet, alifungua mlango kwa nguvu akasema hebu Akaingia pale barazani akanishika mkono mamangu akasema, Amiri, kama nilikuzaa nyanyuka, tuondoke uende ukajisaidie. Kwa nini anakuzuia kwenda kujisaidia? Akamwambia kakangu, kwa nini unamzuia huyu asijisaidie? Unataka ajisaidie kwenye suruali? Si mtu mzima huyu? Kama amekuwa kafiri, si ukafiri wake? Kama ameamua kuwa Mkristo mwache. Yaani inafika hatua ambako unamzuia asiende chooni. Sasa hapo mama akamwambia umechukua sasa maamuzi ambayo sio sahihi. Sasa mama yangu wakati ananitaka mimi nitoke anipeleke kwenda kujisaidia, ananivuta mkono kwa nguvu akijaribu kuniokoa kunitoa kwenye mikono ya kakaangu, nipite kwenye kakaangu na akanidaka mkono kushoto. Mama amenishika mkono kulia, kakaangu akanishika mkono kushoto. Kwa mama amenikamata mkono kulia, kakaangu amenishika mkono kushoto. Kwa nikawa navutwa huku na huku. Huyu ananivuta huku, huyu ananivuta huku. Anasema hamna kutoka. Ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Haikuwa jambo rahisi sana. Nilianza kulia saa hiyo hiyo kwa majonzi na kuanza kutetemeka pale. Ilinijia hali fulani ya nguvu yani kama nilianza kusikia nguvu naongezewa nguvu za ajabu sana. Na baadaye mama yangu nikamwambia, mama niachie, kwa sababu umenikamata mkono, niachie tu, acha nikae. Ile hali ya haja ndogo ya kwenda ilikata. Kile kitendo kilifanya mamangu akakasirika. Ndipo akamwambia mama akamwambia kakangu, nasema kuanzia sasa huyu Amir kama hutaki kumpa nafasi ya kuzungumza kitu gani kimefanya Mkristo, nataka nisitishe mazungumzo na aondoke. Vinginevyo mpe nafasi aongee ni kitu gani kimefanya kwa Mkristo, kwa sababu umemhoji tangu asubuhi saa 5, sasa hivi ni saa 10:30 ya jioni. Unataka afanye nini? Na bado hujampa nafasi aseme kitu gani kimefanya kwa Mkristo. Jesus. Sasa mamangu alipombana kakaangu, na tayari mamangu alikuwa amekasirika kweli kweli, serious. Na unajua mzazi akikasirika. Ndipo kakaangu aliponipa chance. Mama akamwambia mpe na yeye nafasi aongee. Ndipo aliposema haya, ongea. Kitu gani kimekufanya wewe kafiri? Ongea, ongea. Yaani anaita ni kafiri. Sikia, hakuna Mkristo anayekuwa kafiri. Kafiri ni neno la Kiarabu lenye maana ya Kiswahili ni mpingaji, yani watu wanaopinga maneno au habari za Mungu. Sasa hakuna hata siku moja Mkristo akaitwa kafiri, kwa sababu hata ukisema neno Kristo yenyewe ni utakatifu. Kwa hiyo kafiri ni mtu ambaye hana Mungu, ni mtu ambaye anaabudu miungu isiyoumba. Lakini sisi wa Kristo tunamwabudu Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu Mwenyezi, Mungu Jehova aliyejifunua kwa Musa kwa jina lake Jehova hakujulikana. Ukisoma kwenye Kutoka sura 6 ile kuanzia mstari wa kwanza. Lakini pia Yesu Kristo yu hai, alikuja kufuta hukumu ya dhambi ulimwengu duniani, na yeye ndiye alipewa mamlaka duniani na mbinguni kuhukumu ulimwengu. Na ili mtu aweze kwenda mbinguni, daraja la kupitia ni Yesu Kristo aliye hai. Na hawa wenzetu tumefundishwa kumkataa Yesu. Sasa mlango wa kupenya ni mgumu sana sana sana. Na ukieleza habari za Yesu wanakasirika sana. Sasa kaka yangu aliponipa nafasi niongee sasa kitu gani kimenifanya kuwa Mkristo, ilikuwa maajabu ya Mungu. Hapo ndipo nilipoeleza, na Mungu akanipa hekima katika jina la Yesu ya kueleza. Nafasi ile aliponipa, sikia mpendwa, nilitumia vizuri kweli kweli, na Mungu alinisaidia pale. Haya, sema kitu gani kimekufanya kuwa Mkristo. Nikamwambia hivi, kaka, sikia, Ukristo sio vile ambavyo tulikuwa tunaona Wakristo wakienda kanisani, wanarudi, wanaimba nyimbo za kwaya, ukajua kwamba labda Ukristo umeishia hapo. Akasema, sema, kwa hiyo unamaanisha Ukristo ni nini? Nikamwambia hapana. Nikamwambia Ukristo ni maisha ya utakatifu, ni kumwamini Yesu Kristo na kupokea nguvu. Nikamwambia Ukristo sio vile ulivyokuwa unafikiria. Nikamwambia kuna nguvu ya Mungu ndani ya Ukristo, na hiyo nguvu ndio ambayo imeniokoa ikanibadilisha mimi. Hadi leo mimi nasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Kitendo kile kikasababisha kakaangu akakasirika. Alicheka, nakumbuka alicheka kwa tabasamu. Yaani tangu ule muda asubuhi aliyokuwa serious, Ndipo alipocheka kunidhihaki, akacheka sana, akarudia kicheko kama mara tatu. Kwa Kiarabu anasema thalathatul mara, yani amecheka mara tatu kwa kunikebehi mimi. Akaangusha kicheko kule, akamwita na mamangu, akasema mama, njoo sikie. Huyu mtu amejifanya kuwa kafiri, kwa maana mimi najua ni maandiko labda ameona sio sahihi kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Kumbe anasema kuna nguvu ndani ya Ukristo kwa huyo Yesu wake. Kwa hiyo ananiambia eti hapa kwamba kuna nguvu imembadilisha. Sasa hiyo ni nguvu gani? Kuna nguvu gani kwenye Ukristo? Jesus. Alipoanza kufanya maneno ya dhihaki, mimi nilikuwa nimekaa kimya namtazama. Kwa hiyo ghafla nikamwambia kaka, usiniite kaka. Nikamwambia hakuna shida. Nikamwambia kama hauamini kwamba ndani ya Yesu Kristo kuna nguvu ya Mungu kwa mtu anayeamini, au Yesu Kristo ana nguvu anaweza kuiachilia kwa mtu akabadilishwa, omba na wewe huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo Mungu ulionaye, nguvu alionayo inibadilishe kurudisha msikitini, sio wewe uniforce kwa nguvu zako. Kaka yangu akasema basi inshallah mimi nitaomba dua hapa tulipo, nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili mimi na wewe tuswali hapa, tufanye salati sunnatul muakkada. Hiyo sunnatul muakkada, hiyo sunna tunaifanya, tunakwenda kufanya sunna ya kumwomba Mwenyezi Mungu toba, tauba, ili urejee kwenye dini yako ya Kiislamu. Nikamwambia hakuna shida. Haya, umekubali? Nikamwambia wewe umesema tu unafanya dua ya mimi nipate nguvu ya kunirudisha msikitini. Kwa hiyo fanya dua wewe, lakini usinishirikishe kwenye hiyo dua. Akasema kwa hiyo unataka kushiriki? Nikamwambia wewe si unaifanya dua, mimi nitakuwa nimekaa. Akasema hutaki kuswali? Nikamwambia kwani tunaswali? Akasema ndio. Akaenda akachukua birika la maji, akatandika mkeka hapo, akanitaka sasa tuswali wote. Mimi nikamwambia sasa mimi siwezi kukubali kuswali, kwa sababu kama unataka kuswali swali wewe, kwa sababu mimi ni Mkristo, nilishakumwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yangu. Kwa mimi kama wewe unasali sali. Kile kitendo cha mimi kukataa, maana alikuwa anataka tusali naye, akakasirika sana sana sana. Hapa ndipo kaka yangu alipobadilika ghafla, akachemka, akanyanyuka, akanikaba ghafla kwenye suti ile ile nilikuwa nimevaa. Yaani kwanza mimi sikuwa nimetegemea, nilishtukia nimeshanaswa. Wakati huo mamangu na dada zangu wako nje. Aliponishika kwa nguvu akaniambia, kwa unakataa kuswali? Unasema huwezi kuswali wewe? Kwa hiyo wewe ni kafiri. Aliponiniga ile, nikaona kweli jamaa anataka kuniua, maana amenishika serious. Na anazidi kuninyonga na ile suti nilikuwa nimevaa na tai. Na mimi sasa ndipo na mimi nikamshika ile kanzu nilikuwa nimevaa. Nikapokea nguvu kutoka juu isiyokuwa ya kawaida. Nikaanza kunena na kwa lugha. Nikamwambia katika jina la Yesu Kristo, kaka yangu utaniua. Kwa sababu nishazoea kumuita kaka ingawa alikuwa hataki. Nikamwambia utaniua kwa jina la Yesu, kama nikuwa niua mimi ni Mkristo. Wakati tumeshikana sasa pale, na amenishika, hutaki kuswali? Ni hutaki kuswali? Wewe ni kafiri. Nikamwambia kwa jina la Yesu sitoki. Wakati amenishika sasa tumeshikana, akawa ananivutia sasa anipeleke chumbani sasa ili kutimiza azma yake ya kuniua. Na mimi Mungu akanisaidia kunitia nguvu nyingi, nikamvuta ili nitoke nje. Kitendo kile kwa pale nyumbani hakikuwa kizuri zaidi, kilimsababisha mamangu kulia, na alienda kulia, dada zangu akalia. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kutuamua. Na kumbuka suti yangu ile ilikuwa imeshika, nilimshinda nguvu nikamvutia kwa nje, Mungu akanisaidia, tukaangukia nje wote. Sasa ile suti yangu ilikuwa imevaa imefunga vifungo ikaachia, na ile kanzu yake ikachanika. Kwa hiyo tukabilingita wote nje. Sasa watu wamejaa nje. Kumbe kwa jirani yetu kulikuwa kuna mwanajeshi mmoja ambaye yeye ni Mkatoliki, ni Mkristo lakini ni Mkatoliki. Yeye alikuwa ameoa mwanamke wa Kiislamu. Kumbe alikuwa anasikia mambo yote yalikuwa yakiendelea mahali pale nyumbani. Kwa alikuja kwa hasira, ni kama Mungu tu alikuwa amemleta, kusudi la Mungu liliingia ndani yake.
ili yafanyike kama mimi kuniokoa. Alikuja na kisu. Akasema mimi ni mwanajeshi na technique, nitakurushia kisu. Yaani akakasirika, akamshika kakaangu, akataka kumjeruhi kabisa. Akamwambia tangu umemhoji huyu mdogo wako, ametoka safari, sasa hivi ni saa 11 jioni. Unataka nini wewe? Huyu ni mtu mzima, na kwa sheria za nchi mtu akishafikisha miaka 18 na kuendelea ana maamuzi yake ya kibinadamu kabisa. Hata vitabu na nakumbuka kuna aya moja ndani ya Qur'an inasema mtu akifikisha miaka 18 ana uhuru wa kuangalia imani yake bila kuingiliwa. Lakini hata sheria ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inampa mtu uhuru wa kuabudu. Ukiangalia kifungo cha ibara ya 19, kifungo cha 19 kinazungumzia uhuru wa kuabudu. Ina sheria ya nchi inasema kwenye katiba ya nchi kwamba kifungo cha 19 kwamba ibara ya uhuru wa kuabudu pale kwamba mtu yoyote ana haki ya kuabudu imani yote anayotaka, isipokuwa asivunje sheria za nchi na kanuni za nchi zilizowekwa, kama ni jiwe, kama ni masanamu, kama ni mamizimu yake, kama ni Mungu wa kweli, lakini asivunje sheria za nchi. Na pia hakuna haki yoyote katika sheria ya nchi hii kwenye katiba kumzuia mtu uhuru wa kuabudu au uhuru wa imani. Lakini pia ni marufuku kukashifu imani ya mtu mwingine. Kwa hiyo huyu kaka yangu alianza kunikashifu na kunitukana na kunifanyia kebehi, lakini pia ananilazimisha kwa nguvu niendelee kuwa kwenye imani ambayo tayari mimi nimeshabadilishwa, kitu ambacho kisheria, kwa sheria za nchi ni kosa la jinai. Basi kaka yangu ugomvi ule ukahamia kwa yule kaka yangu na yule mwanajeshi. Mimi waliponiamua alinichanisha mimi na kaka yangu, kwa hiyo mimi nikakimbilia barazani. Ndio kosa ambalo nilifanya sasa, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Badala ya kwamba nikimbie sasa niondoke kwenye eneo la nyumbani, niende hata kanisani. Wakristo nao wa Kigoma walikuwa hawajui kama kuna shehe ameokoka. Kwa hiyo niliweza kukimbilia barazani mule mule ndani, na kaka yangu akabaki na ugomvi na yule shehe, yule mzee ambaye alikuwa jirani yetu mwanajeshi. Basi walipomwachanisha kaka yangu yule ugomvi kule nje, akaingia naye barazani kwa hasira. Nikajua Mungu wangu ataniuia humu ndani. Alipokuja kaja na hema, kwa nini umekuja hapo? Kwa nini usifikie kwa Kristo wenzio makafiri huko? Singeweza kwenda kufikia kwa makafiri tu hao. Aliingia akaikuta nimekaa kwenye kochi na ile begi yangu ilikuwa pale. Akalichukua ile briefcase yangu akaitupa nje, akasema nenda kafiri mkubwa. Na hii briefcase ambayo amekudanganya wachungaji na hiyo suti. Ile briefcase ilikuwa imebeba Biblia, neno la Mungu. Nilikuwa na daftari zangu za theolojia. Jesus. Nasikitika sana, ilipasuka kule nje. Ameitupa mbele za watu kwa kunidhihaki. Na ile Biblia nikaenda nikaichukua. Imedondoka chini. Nikasema huyu jamaa anatupa mpaka neno la Mungu Biblia. Na nililia sana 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 siku ile. Nikachukua Biblia yangu nikaanza kupakia kwenye briefcase ile, na nikachukua theolojia yangu. Nikasema inatosha, mimi acha niondoke hapa nyumbani. Kwa matokeo haya amenifanyia, Mungu ambariki na jina la Bwana tulibarikiwe. Nilichokifanya mimi niliondoka. Sasa wakati naondoka nyumbani, kumbuka dada zangu wanaendelea kulia, hawakupendezwa na kile kitendo kabisa ambacho kaka yangu alitaka kukifanya. Kwa hiyo mimi wakati nimeshapiga hatua kama 6, 7, 8, na pale nyumbani ni jirani na msikiti mkuu wa shehe wa mkoa, nimeshafika mbele kabisa usawa wa msikiti. Yaani mtaa huo wa nyumbani kuna msikiti, na ndio msikiti wa shehe wa mkoa. Dada zangu niliona wananikimbilia na begi, wakanishika ile ile koti langu, wananiziwia, wasema kaka rudi nyumbani, haya mambo yametokea, yameshatokea, lakini sasa unapotoka unaenda wapi? Mbona kama umetoka umezira nyumbani? Jesus. Kwa wakasema rudi nyumbani. Wakaanza kunisihi nirudi, nikamwambia mimi siwezi kurudi kwa sababu kakaangu ameshanifanyia mabaya. Mimi hata nikilala kanisani mule ndani, hata kama Kristo hata nipokea au wachungaji au wakinipokea, basi nitaishi kwao, kwa sababu naamini hao sasa ndo ndugu zangu. Nyie si mmenikataa.
Dada zangu wasema hapana, sio hivyo, huyu ni kaka yetu tu, ni hasira. Sasa hasira, mimi ndio nimeokoka. Kwa hiyo mwisho nikaamua, nikaa kama nusu saa, wameshikilia begi langu wananihoji kurudi nyumbani, na watu walikuwa pale nyumbani wameendelea kuwepo. Sasa nikaamua kukubali, nikarudi nyumbani, nikapata imani tu, nikarudi nyumbani. Ndugu yangu mpendwa, nilikuwa nakimbilia saa 12 ya jioni, sijala chakula wala sijaoga. Kumbuka nimetoka safari ya siku 3. Nilipofika pale nyumbani nikuta watu wakinipa pole pole pole, ijapokuwa walikuwa ni Waislamu. Yataisha tu hayo, ni mambo ya kifamilia. Mimi nilifika naingia ndani na ile begi langu ndio dakika zangu kalichukua sasa kaliingiza chumbani, na kwa kweli nikajisikia hali ya kupumzika nisinzie. Lakini baadaye mama yangu akawa kumbe ametengeneza maji, nikaoga, akanitengenezea chakula nikala. Mnamo wa saa 1 kamili, wakati huo kakaangu alikuwa ametoweka, hajulikani ameenda wapi. Kwa hiyo mama sasa kanitaka kuniuliza ni kitu gani kimefanya niwe Mkristo. Hapo ndipo mama nilipomhadithia sasa, nikamsimulia sasa jinsi nilivyokutana na Yesu nikiwa Mwanza, nilivyoenda kuvuruga mkutano Mwakasege, jinsi tulivyomvuruga Mwakasege na jinsi ambavyo nilivyokutana na mkutano nikaokoka ukihubiriwa na kina Charles Juma kutoka Marekani, na jinsi ambavyo nilivyofichwa kanisa la AC Makongoro Mwanza, na jinsi ambavyo watumishi wa Mungu mbalimbali kina Mwakasege waliposikia hizo habari wakaamuru kwamba nifichwe makanisani. Kwa kweli nilipomshuhudia mama alilia sana. Mama akasema kama ni muujiza, umeokoka kwa muujiza. Na nikamkumbusha hata jinsi nilivyokutana na Yesu, nikataa kuzikwa na Waislamu kaburini, nikarudi kwa hai. Kwa kweli walishtuka sana. Akaniambia basi endelea kumwomba huyo Mungu aliyokutokea, huyo Yesu, na yeye atakutangulia, na uendelee kumtumaini kwa sababu hukujiokoa mwenyewe, ni mambo yamekutokea. Basi usiku ule ule nililala mapema, mida kama saa 2 na usiku niliingia kulala, nilikuwa nimechoka sana. Ndugu yangu mpendwa, kuna mambo ambayo yalinitokea wakati nimelala. Sasa kitu ambacho naendelea kushuhudia, nikawa nimelala mida kama ya ilikuwa mida kama ya saa 6 za usiku. Nikasikia ghafla naamshwa, nagongewa mlango, naitwa kwa jina langu, Amiri, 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 wewe kafiri, kafiri. Mlango nagongwa, fungua mlango. Nikasikia sauti, nikajua ni ya kakaangu, nikafungua mlango. Nilipofungua ule mlango, ghafla nikutana na kakaangu. Amekuja na Waislamu 6, yeye ni wa 7. Akaniambia, nimekuamsha usiku wa leo, nataka tuende kwa shehe wa mkoa ukahojiwe au tukafanya mazungumzo upya, unieleze ni kitu gani kimekufanya kuwa kafiri.